Unapopambana na kuongeza jitihada kubwa ili mpenzi wako akupende, sio kusema unatengeneza mazingira salama, ila unazidi kupoteza zaidi. Watu wengi ambao wapo kwenye mahusiano, lakini matokeo ya maisha ya mahusiano ni mabaya kuliko matokeo ya maisha yasiyo na mahusiano, na wakakubaliana na hayo mazingira, ni watu ambao kila wakati wanaumia kwa sababu wanaogopa kupoteza, wanaogopa kuachwa. Unapokuwa kwenye mahusiano na mtu alafu ukabana fursa, mwelekeo na focus za maisha yako, ukiamini kwamba hichi ndicho kipata ndo hicho hicho, sina option nyingine, ina maana unaziba uwezo wa Mungu aliyoweka ndani yako wa kusema kwamba wewe una uwezo wa kumiliki, kutawala, kuendesha na kuwa na kitu chochote hapa duniani. Ni kweli unampenda, lakini mbona haeleweki? Ni kweli unamjali, mbona hakujali? Ni kweli unamthamini, mbona hakuthamini? Wewe kila siku ni machozi, kila siku ni majuto, kila siku ni maumivu. Hivi nataka nikuulize, huyo unayemshikilia ana kitu gani cha ziada au cha tofauti kwamba siku ukikipoteza kwamba utakufa au utakosa mwelekeo hapa duniani? Nataka nikwambie, watu wengi linapokuja swala hilo, wanachokiwaza na kukimisi kwa wale watu ni mazoea tu ya kawaida, kwamba nimeshapenda, sitaki niingie sehemu nyingine. Lakini kumbe sehemu iliyoko si salama. Si bora uende kwenye sehemu ambayo ni salama, uache sehemu ambayo si salama. Kwa hiyo mazoea ni kitu ambacho usipokuwa makini kitauangusha kwenye shimo la hewa. Watu wengi hapa duniani wamekosa furaha, wamekosa amani, wamekosa upendo wao wa ndani kwa sababu walipata vitu, wakaviamini vitu, wakafunga kila fursa zote kwenye maisha, wakaamini hapo ndo ameshafika. Baada ya maumivu, leo wanajuta na kusaga meno. Unapokuwa hapa duniani, usije ukamwamini mwanadamu kuliko Mungu. Unapomwamini mwanadamu, ukamkabidhi maisha yako na kufunga fursa zote kwenye maisha, ni sawa unamwamini mwanadamu kuliko Mungu. Lakini mwanadamu lazima uishi naye kwa akili. Leo yupo hivi, kesho atabadilika. Leo anacheka, kesho atalia. Leo anafurahi, kesho atanuna. Leo anakwambia nakupenda, kesho atakwambia nakuchukia. Leo atakwambia I miss you, kesho atakwambia I hate you. Dunia hii, ishi maisha yako, penda maisha yako, jali maisha yako, hata kama uko na mtu, ili hata siku akiondoka usije ukaumia hapa duniani. Maisha hapa duniani unaishi muda mfupi tu. Unapoishi maisha ya mashaka, mateso, kuhangaika, kuteseka, kukosa furaha, unajichelewesha mwenyewe. Leo tafuta furaha yako, hata kama ni kwa kumpoteza mtu ambaye hatambui thamani yako. Wewe ni mtu bora na wa thamani kuliko kitu chochote hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Mungu anakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.